Kuna issue ya corruption, ufisadi. Ufisadi ndio umetusumbua katika nchi yetu ya Kenya, na wafisadi tunawajua, wezi wanajulikana katika nchi yetu ya Kenya, wanajulikana. Na sisi tunataka kusema mambo yanayoendelea kule kwa serikali kuu yanatupatia tatanishi sana hapa kwenye counties. Na mimi naona nimeshindwa sana, viongozi wameongea hapa sana, wengi wao hawataki kuongea kuhusu ufisadi, sijui kwa nini. Lazima we must talk about corruption, high level corruption. Madam Charity Ngilu juzi aliongea akasema, how do people go into an office and the owner of the office is not aware? Even me, I'm confounded. Mimi ni governor tu, lakini huwezi ingia ofisi yangu kiholela holela. You cannot enter my office. I'm just a deputy governor. Upange mkutano yapo ya kununua arms, ya kupanga deal ya arms. So we need to ask deep questions. And the questions also comes is, hizo arms zilikuwa za nini? Ukisikia watu wananunua arms, mnaanza kufikiria arms zinanunuliwa zipindue serikali, arms zinanunuliwa ziharibu nchi, zi prepare for war. What are the arms for? And who is behind those arms? So I back what Mheshimiwa here said, let's get investigations done properly. But Mheshimiwa William Samoei Ruto, popote ulipo, you have answers to answer Kenyans. We need to know the truth. Tunataka tujue ukweli. Munyaka pole. Na Mbai, najua nyinyi mnamfuata hivi. Lazima tujue ukweli. Na tunauliza kwa nini every single case of corruption ni mtu mmoja anatajwa. Ni kwa nini? Hiyo yote ni kuwekelewa kweli?